Na mchungaji wa kanisa hili kuanzia sasa ni ndugu yetu Augustine Njenga, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. So kwa heshima yote nitapenda yeye na mke wake watakuja hapa ndio tuwaweke wakfu kwa ajili ya hiyo kazi wanayoenda kuianza. Tumeweka wakfu vyombo, lakini hata hawa tunahitaji kuombea. Kama ungesikiza vile Apostle alikuwa anaongea, amesikia mambo mengi, ameongewa, wengine wamemwambia wewe ni kujifanya unajifanya, mambo mengi, mawe yatarushwa ya, lakini hatima yake ambayo iko ndani ya Mungu sharti itatimia, si ni kweli? So, lakini tunahitaji kumwombea, tumweke wakfu, kwa sababu hayo ni yale umesikia jana na leo. Kesho kuna yengine yatakuja mapya. Hiyo nakuhakikishia. Ya jana na juzi hayo yatakuja, hayo umeshinda. Lakini kesho kuna mengi. Lakini kazi ambayo Mungu ameanzisha sharti itaendelea. Lakini tumuombee na tumweke wakfu kwa Bwana. So naomba tuje tu na mke wako tuwaombee, na tutaomba kanisa tusimame sote. Hiyo tu ndio ningetaka kumalizia nayo, ili Mungu aweze kuwainua na kuwabariki na kuwatia nguvu. So tutakuja tu mzee na mchungaji wapiga magoti. Mzee Ngengi kuja njoo tu karibu. Ya, na maomberi. Ya, tuwawekee mikono kwa Bwana. Ni maombi tu mafupi lakini yana maana sana kiufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuweke mikono yetu kwao. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, watu hawa wawili, mke na mume, umeweka mzigo ndani ya ndugu yetu Augustine, mzigo ambao unaweza kuwa unawatatiza mchungaji na hata mke wake na hata watoto wanashangaa ni drama gani inaendelea, maana haikutoka ndani yao, imetoka kwako. Mfalme, tunajua hii ni kazi ambayo shetani atapigana nayo kwa njia nyingi, lakini Bwana, tunataka kutangaza kwamba hii kazi itasimama na itaendelea katika jina la Yesu. Tunataka kutangaza huyu ni apostle na mke wake, na umewatuma katika eneo hili la Chocha, iwe ndiyo mahali pa kuanza na kuendelea. Na sisi tunakubaliana na wewe Mungu, na tunatambua wito na mzigo ulio ndani ya watu hawa, na tunaweka wakfu wito huu na kunena baraka kwa ili mafanikio katika wito huu yakapatikane katika jina la Yesu. Bwana, tunaachilia upako wote, tunaachilia mafuta ya apostle juu ya maisha ya mtumishi wako, tunaachilia mafuta ya apostle juu ya mke wake, tunaachilia mafuta ya apostle hata kwa watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa tunadeclare kwamba hakuna mlima utasimama mbele yao, hakuna mlima utasimama mbele yao, watafaulu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, wewe unayeita watu, wewe unayechagua watu, sisi hekima yako na maarifa yako hatuyaelewi, lakini wewe wayajua, na makusudi yako hakuna mtu anaweza kuyapinga. Nasema makusudi yako kwa ajili ya mtumishi wako yakafanikiwe kwa utukufu wa jina lako. Tunawaweka wakfu na kuwa dedicate kwa ajili ya huduma hii. Wanapofanya, sauti zote za kuzimu hazitakuwa na nafasi katika maisha yao. Sauti zote za kutoka kwa shetani zinashindwa katika jina la Yesu. Sauti zote za wanadamu ambazo ziko kinyume na wewe tunazizimisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, watu hawa wanahitaji mali, wanahitaji fedha, wanahitaji kula, wanahitaji nyumba na mambo mengi wanahitaji. Bwana, naomba Mungu kafungue milango na ukatengeneze madirisha na kumwaga baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha katika maisha yao. Wasiteseke na wasisumbuke na wasiumie na wasikuje wakaregret ni kwa nini walijitoa katika kazi hii. Ninaomba iwe hivyo katika maisha yao. Asante kwa sababu utawashangaza wengi, utashangaza dunia, utashangaza watu wa eneo hili. Bwana, watu hata maadui watashangaa, maana wao unawapeleka mbali kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa mafuta ulionipatia Baba, nanena kwamba hawa sasa ni watumishi wako hapa na wanafanikiwa, na si hawatashinda na hawatachekelewa. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Nimeomba na hata kuamini. Amen. Tunaweza kuwasalimia na tuambie Mungu awabariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. God bless you. God bless you all the best. Amen. Wewe ni Mungu mkuu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. So naomba kwa mikono yako na kupenda tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri mahali uliko, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, Bwana ni asante, Bwana ni asante. Haleluya, haleluya. Na kwa heshima na taadhima yote, naomba tumlete Apostle Augustine Njenga aje kwa madhabahu atuongoze kuanzia sasa na kuendelea.